Kule maeneo ya Mabibo. Kwa hiyo ili nilazimu kuvaa hivi nikiwa nafanana nao, kwa kuwa ratiba ya huku ilikuwa ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, lakini bahati mbaya na yeye amepata udhuru. Tulivyojaribu kuona nani atakuja kuwakilisha ikawa tabu. Tukasema mlijisikia na mliwiwa watu wa wilaya tuje. Tukaona haitakuwa busara tukishindwa kuja eti tu kwa sababu ya sare. Kwa hiyo ili nilazimu mimi nikimbie kule nilikokuwepo ili niweze kushiriki nanyi. CCM oye! Mvuleni oye! Ndugu zangu wana Mvuleni, nianze kwa kuwapongeza sana, hongereni sana. Yaani hichi mlichokifanya sio mmeupiga mwingi tutakuwa tunaukosea, mmetetema sana. Mvuleni oye! Kutetema oye! Sasa we DJ ina maana hujui kutetema, si umlete mayele tu. Wananchi! Wananchi! Simba! CCM oye! Ndugu wana Mvuleni, lazima tupongezane. Tulifanya uchaguzi kwa ngazi za mashina na baadaye tukafanya uchaguzi kwa ngazi za matawi. Tulikwenda tukafanya uchaguzi ngazi za kata, tukaenda tukafanya uchaguzi ngazi za wilaya, tukafanya uchaguzi ngazi za mkoa. Tarehe 7 na tarehe 8 tulikwenda Dodoma, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, kwenda kuhitimisha. Tulikwenda kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na makamu wake wawili, yule makamu wa Zanzibar kwa maana ni rais wa Jamhuri, ni rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, lakini pia tukamchagua makamu wa bara Comrade Kinana, lakini tulienda kuwachagua waneki. Sasa ndugu zangu, ya kule nyie mliyaona kwenye TV, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rasmi, alipata kura za kishindo za asilimia 99.9 kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Pigieni makofi mengi sana. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Hapa msibane sauti, huyu ni daktari, Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Makamu tulikwenda tukamchagua Comrade Abdulrahmani Kinana. Abdulrahmani Kinana oye! Makamu Zanzibar tulimchagua Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Daktari Hussein oye! Tulikwenda pia tukaenda kuchagua waneki mbalimbali. Lakini ndugu zangu, nataka nisimame hapa leo niwaambie, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tarehe 8 wakati tunahitimisha shughuli za uchaguzi ama shughuli za mkutano mkuu taifa, alituletea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye utekelezaji ule ulikuwa na mambo mengi. Ndani ya mambo hayo yako yale ya kiserikali, lakini tulisomewa pia taarifa ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye utekelezaji wa ilani yako mambo mengi na makubwa ambayo tuliyaona. Nyie mlishuhudia ile taarifa ambayo iliwasilishwa pale na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile taarifa ilisheheni mambo. Makofi mengi sana kwa serikali yetu. Ndugu zangu, serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama jasiri hodari namba 1 Tanzania na Afrika kwa ujumla, mambo anayoyafanya ni mengi. Huyu mama sio kwamba anaupiga mwingi, hatuwezi kuacha kumpongeza na kumsifu. Hatuwezi kupata kigugumizi cha kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu mama anastahili pongezi nyingi sana, mpigieni makofi mengi sana. Kwanza ni mwanamke ambaye kuingia kwake kwa nafasi ya uongozi ule ilikuwa ameingia kwa mujibu wa katiba, baada ya kutokea kifo cha aliyekuwa rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Katiba ikaruhusu makamu wake awe rais wa Jamhuri ya Muungano, ndipo yule mama aliingia. Yawezekana mimi pamoja na nyie tulikuwa na mashaka kidogo ya kwamba mama anaweza asiweze, lakini mama alivyoingia hakupata kigugumizi.
Mpaka leo huyu mama anaupiga mwingi sana, kama sio anatetema sana. Makofi mengi sana kwake. Mama yetu anayoyafanya ni makubwa na balaa kwenye taifa hili na Afrika kwa ujumla. Mnashuhudia fedha nyingi ambazo zinamwagika kwenye wilaya yetu kuelekea kwenye shule zetu. Hivi sasa tunakwenda kuanza msimu mpya ama muhula mpya wa masomo mwezi wa kwanza. Mnashuhudia namna ambavyo shule ama madarasa yanavyojengwa. Kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba vyumba vinaongezeka, lakini sekondari zinajengwa, sekondari mpya zinaanzishwa, vyuo vinajengwa, zahanati zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa, barabara zinajengwa, mitaro Mbokomu mtakuwa mashahidi unajengwa. Sasa nyie, huyu mama tutampa nini zaidi ya pongezi? Makofi mengi sana kwake Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Msiwe na mashaka, rais wetu ni binadamu, inawezekana asiwe mkamilifu. Kwenye madhaifu yake madogo tuyaache, sisi tuchukue haya mazuri ambayo anayasema. Na wajibu wetu sisi kama Chama cha Mapinduzi ni kumsemea tu yale mazuri. Yale mabaya tutamkumbusha kwa mujibu wa taratibu zetu. CCM oye! Mvuleni oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, leo busara za wanamvuleni zimewaelekeza wafanye mkutano huu wa kushukuru na kuwapongeza nyie wana CCM. Haya ambayo mliyafanya hatujui. Kwa harakati za Rehema ninavyojua, ushindi wake haukuwa wa kawaida. Lazima kuna maeneo alipita pita. CCM oye! Yaani Rehema yuko vizuri, lakini hamna vizuri isiyochanganywa na vizuri ili ipatikane vizuri. Rehema oye! Lakini mwenyekiti wake pia yuko vizuri sana, mpigieni makofi sana. Hawa wote hawawezi kuwa vizuri bila kuwa na katibu wa siasa na wenezi wa hili tawi kuwa vizuri. Mwenezi wenu anabaya yule. Sasa mkutano huu mimi nimeambiwa kweupe kwa uwazi kabisa. Kweupe nimeambiwa kwa uwazi kabisa kwamba semaji la chama wilaya, huu mkutano bwana umefanikiwa. Lakini huu mkutano kuna kidume kimoja cha mbegu hapa kiko kwenye mtaa huu. Tulimdhamini sisi kumpa bendera ya Chama cha Mapinduzi akaipeperushe huko nje akipambana na vyama vya upinzani, si UF, MICT, Machadema na hayo mengine ambayo majina yao yanaenda kilioni sasa hivi, na si mwingine ni mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Hebu simama mwenyekiti. CCM oye! Huyu bwana lazima tumpongeze jamani. Mnyonge mnyongeni, mnyonge, pigeni kazi wenye viti wa serikali za mtaa. Chama cha Mapinduzi 2024 tunataka tukashinde. Lengo letu sisi kushika dola. Dola hii haiwezi kwenda kukamatwa kwa masiala masiala. Dola hii tunaenda kuikamata endapo tutakuwa tumetenda haki kwa wananchi. Tutatenda haki kwa wana CCM ili utafute kura za ndani. Lakini tunaitafuta haki kwa wananchi, tukawahudumie wananchi ili wananchi wetu waweze kuona jinsi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi inaweza kuwahudumia katika huduma zao za msingi. Hongereni sana wenye viti wa serikali za mitaa, lakini hongereni wajumbe wote wa serikali za mitaa, mitaa 10 ya kata ya Manzese. Hakika mnaupiga mwingi sana. Nyie ni binadamu pia, mapungufu madogo madogo mnayo, lakini huu ndio wakati wa kujirekebisha. Kama yapo jirekebisheni. Tunataka turuke na nyie. Sio kwamba hatuwahitaji watakaokuja, tunawahitaji sana, lakini tutakuja kuangalia. Mimi taratibu zangu tunaweka CV mezani, huyu na huyu. Kwa nini huyu? Hatuipi nafasi fedha, tunaipa nafasi kwa nini huyu alishakuwa kipenzi cha watu, kipenzi cha wananchi, amefanya ABCD. Hajawahi kuwa, lakini ni kipenzi cha watu, wananchi wana imani naye, ni mtu wao, ana hofu ya Mungu, kanisani yumo, misikitini yumo, kujitolea yumo, ukimwomba 5,000 yumo. Kwa nini tusikupe? CCM oye! Sasa leo tunapongezana. Tunapongezana kwa mambo mazuri ambayo tunayafanya. Lazima tutumie nafasi hii kuwapongeza sana. Katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi hili umeonyesha uwezo wako mkubwa sana. Mimi naomba sana katibu wa Chama cha Mapinduzi kata na mwenyekiti, Ulishanisemea, lakini naomba niombe mwenyewe. Nimepitwa na tawi moja, lakini tawi hili nipo. Naomba matawi 8 yalobaki niwepo ili nione kasi ya makatibu wengine kama ya Rehema Lugoma. CCM oye! Nataka nije nione jinsi gani mnafanya kazi. Kwa hapa nilipofika Mvuleni, heshima kwenu, shikamoni Mvuleni. CCM oye! Ndugu zangu, wakati tunapokea utekelezaji wa ilani pale ya Chama cha Mapinduzi Taifa, yalisemwa mengi, lakini mwishoni tulienda kufunga kwenye habari za michezo na burudani. Taarifa ile ya utekelezaji wa ilani mwishoni kabisa ilihitimishwa na habari ya michezo na burudani. Na katika michezo na burudani iliyofunga kabisa ni habari ya mabondia. Na katika habari ya mabondia tuliyemuona na tukapiga shangwe pale alikuwa Mandonga, mzee wa nini? Wa kazi. Lakini aliwekwa yule kwa sababu ya vituko vyake, japo ni mtu kazi. Lakini ndani yake wapo makomredi kama Idi Pialali, apite mbele hapa. Pialali oye! Mvuleni oye! Idi Pialali ni champion. Idi Pialali ni nani? Ni champion. Idi Pialali anatoka Manzese. Lakini kati ya watu ambao wanaenda kupigana tarehe 26 mwezi wa 12, Idi Pialali anatokea Manzese. Anaenda kupigana naye Mfaume anatokea Mabibo. Lakini yupo mtu anaitwa Mandonga mtu kazi, na yeye anatokea hapa Kimara, Morogoro, lakini kwa huku anawakilisha hapa Kimara. Lakini wako mabinti, yuko binti anaitwa Halima Vunjabei, anatokea Mabibo na ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi tawi la Mtambani. CCM oye! Sasa hawa wote ukiwaona hawa, unaona kabisa ni watu ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Haya ni mazao na ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Sasa niliambiwa hapa kuna vita ya kufa mtu baina ya Mabibo na Manzese. Alafu mimi mkaniweka Mabibo. Ni kweli ni Mabibo, lakini mimi si semaji la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo bwana. Yaani tafsiri yake mimi kule akipigwa Mfaume mimi nafurahi kwa sababu Idi Pialali ameshinda, ni wa kwangu, ni mwana Ubungo. CCM oye! Na akipigwa Idi Pialali mimi nitafurahi kwa sababu Mfaume ni mwana Ubungo. Lakini nataka niwaambie, mimi Juma Shabani, semaji la Chama cha Mapinduzi wilaya hii, naongoza msafara mpaka Arusha kuwasindikiza hawa mabondia. Na naenda kusema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kwa sababu hawa wanatokana na sisi.